Plan brings alignment. Mpango inaleta alignment. Inatu align na the people, brings alignment with the people. Pia inaleta alignment na wakati wetu, time brings alignment to our time. Pia kwa fedha zetu, kwa goals zetu. So plans inaleta alignment. Utakuta vile tunatumia wakati, vile tunatumia fedha, it is aligned to that purpose. Wakati mchungaji aliweka ile plan pale, I'm sure every money that was coming haingeenda tu hivi na vile. No, ilikuwa inakuja hivi na inaenda kwa plan. Bwana asifiwe sana. So when we are clear with our plan, shilingi moja ikiingia hatuitafuti itafanya nini, because already there is a clear plan that requires that money. Plans ensures our timeliness. It ensures we use our time effectively, and our plans enables tracking. Hatuwezi track kitu ambacho hakiko. We can only track something that is there. Kwa institution yetu tumetarget ya kwamba by the year 2030 tutakuwa tumefundisha viongozi 500,000. By the year 2030 we would have reached to 500,000 leaders. Kwa hivyo every year tuko na target ya the number of leaders we need to reach out every year for us to achieve the mark of 500,000. Bwana asifiwe sana. So whatever we are doing on a daily basis kwa kila mwaka ni kwa sababu tunataka kufikia ile namba ambayo tumeiset in the year 2030. So plans helps us in tracking. Am I on track? Je, maisha yangu yako aligned ama kuna mahali nimetoka kando ya mpango? Na utajua tu hivyo when we have a plan. Bwana asifiwe. We normally say that we do not rise to the level of our dreams, our vision, or our desires, but we rise to the level of our plans and actions. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuwa na dreams kubwa, tunaweza kuwa na maono kubwa, lakini kile kitatupeleka katika hayo maono ni yule mpango ambao niko nao. Bwana asifiwe. What will really take me to the plans, what will take me to my vision is the plan that I have. Na tunaona katika Luka 14:28. Luke 14:28. Biblia inasema kwamba suppose one of you wants to build a tower, wants to build a church like this one, want to get to certain level of education, want to establish a certain business. Bwana asifiwe. Suppose mmoja wetu angetaka kujenga tower, angetaka kujenga kanisa, kujenga biashara, kufikia kiwango fulani katika elimu. Won't you first sit down? Je, huyo mtu ataketi chini kwanza and estimate the cost, ahesabu gharama, and see if you have enough money to complete it. Bwana asifiwe. Sitting down is planning. Kuketi chini kwanza na kuestimate inamaanisha kwanza nimeangalia maisha yangu, huu ndio mpango wangu. Kuna exercise ambayo tunafanya, mchungaji, when we are planning our 20 years. Normally we do a plan for 20 years. Na kwa hii plan ya 20 years, kitu ya kwanza tunasemanga kwa miaka yako ya saa hizi ongeza miaka 20. Kwa hivyo kama uko miaka 40, in 20 years utakuwa miaka ngapi? 60. Ndio? 60 years. Na tunasema ya kwamba plan what you want to see in the 60 years. Kwa hiyo miaka 20, what do I want to see within 20 years? So wale wako na miaka 20, baada ya miaka 20 mtakuwa na miaka ngapi? 50. So what do you want to see in 50 years?